Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo wakati ambapo unaenda mbele za Bwana na pengine uone labda umeomba ndo mambo yakaharibika, hilo lisikuvunje moyo. Pengine labda Bwana ameruhusu iwe hivyo.
Amen.
Aangalie aseme okay, nikiharibu mambo atanipenda. Nikiamua niawache atanipenda. Maana unajua kuna wengine anaweza fika mahali, sasa hata hivyo kaa huko, acha nende zangu nitafute miungu wengine. Takuwa na kuomba wewe kila saa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku moja mimi nilikuwa nimefika hali ya kukata nini? Tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nimefika hali ya kukata tamaa mpaka nikaenda nikajilaza kwenye kitanda. Wajua Mungu alinitoa pale kwa sauti yake kwa njia ya ajabu sana. Maana niligeuka hivi alafu nikashikilia, nikaweka mkono kwenye mbao ya kitanda. Alafu akaniambia hicho kitanda ulichokilalia, hiyo mbao uliyoishika ilikuwaga ni mti. Huo ulikuwa ni mti na huo mti niliufanya kwa mikono yangu. Kwa hivyo utakosa kuniamini kweli? Ilibidi nishuke niingie chini ya mvungu, Bwana nisamee na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia kama nimefanya huu mti ukatengeneza kitanda cha kifahari namna hii, nikaheshimisha mbao, kwa nini wewe nisikuheshimishe niliyekufanya kwa mfano wangu?
Amen.
Mpatie Yesu makofi mazuri. Na leo mjafanya shangwe na vigelegele, fanyeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza, nilikuwa nimefika mwisho, nimekata nini? Nimekata tamaa. Haleluya.
Amen.
Nikaenda nikalala kwenye kitanda nikiwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikawa ninakufuru katika moyo. Alafu nikaweka mkono kwenye kitanda, nikaweka mkono kwenye ile edge ya kitanda. Alafu Mungu akaniambia, unaona hicho kitanda kilikuwaga ni mti. Na huo mti niliufanya mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huo mti mpaka umekuja ukafanyika kitanda, mpaka imekaa ndani ya nyumba, huo mti haunyeshewi tena. Huo mti umeheshimika. So kama naweza nikaheshimisha huo mti ambao ni wa kitanda, inakuwa vipi wewe unaelala kwa hicho kitanda ambaye nimekuumba kwa mfano wangu? Haleluya.
Amen.
Nilipata nguvu nikaingia chini ya kitanda nikasema, Bwana ni kweli unaniona.
Amen.
Bwana ni kweli unanijua.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuanzia leo unafaa kuwa na ujasiri kwamba Bwana anakuona.
Amen.
Unafaa uwe na ujasiri kwamba Bwana anakujua.
Amina.
Anayanyoosha mapito yako.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Bwana ananyoosha mapito.
Amen.
Na anakuambia kwamba upitapo katika moto nitakuwa na wewe. Upitapo katika maji nitakuwa na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.